Ingine jambo ambalo linifikia kufikiria, nilikiaona ya kuwa kumbe mtu akibaki mjane, zaidi tuseme mama akibaki mjane na watoto, wala mke akiachiwa na bwana, inakuwa kama vile lwake lunaishi. Kuko ma exception ndio, kuko bamoja sawa, lakini wengi inakuwa sa vile hana tena thamani kwenye jamaa. Yaani ule mwanaume mwenye alimooa njo mwenye alituma ule mama anapata thamani, njo mwenye alituma ule mama naye anakuwa mtu. Lakini ule mama, ule baba akienda, ule mama anakuwa kama vile kifyagio, kikoropo, anaanza kuonewa, anaanza kusemewa na mali yenye alipewa, mali yenye swat, mali yenye balitumika pamoja na mume wake, wala mali yenye balikutaniwa nayo inakuwa kama vile haiko tena yake wala na watoto. Inaanza kuwa jamaa, jamaa ndio inaanza angalia ile mali: ndugu yetu alikuwa na hivi na hivi na hivi hivi na hivi, ndugu yetu aliacha hivi na hivi, aliacha nini na nini, banaanza uliza aliacha nini na nini, aliacha nini na nini. Kwa nini kuuliza uliza kila detaye? Je, ile mali ni yenu? Kama mume anaenda aliacha mke na watoto, ile mali ni yake? Ile mali ni ya mke na watoto ambao wameachwa. Kwa nini jamaa inakuwa na jenserema hiyo mambo? Mi ile mambo antuka nimesikia imenihuzunisha sana, ile mambo imenihuzunikisha sana. Baba wala bwana wa nyumba akitoweka akitangulia, na mali imebaki. Kwa nini mayatima wanasumbuka na mjane wanasumbuka na baba yao aliacha mali? Wajamaa ndio wanaanza kuangalia, na wajamaa wakianza angalia wamwe, inaweza kuwa mabishano na wengine kulogana juu ya wivu na chuki na fitina, na ile yote kutokana na uvivu, sababu hawapendi kutumika, batafute nabo mali. Ndiyo, Mungu anaweza kainua mtu mmoja ili kusaidia jamaa ili ile iko, lakini mara kwa mara haiko kwa hiyo jambo. Watu wengine wanaacha tu kufanya kazi, na ile njo niko natafuta kusema, sababu mwingine amekwisha kuinuliwa ndani ya jamaa, wamoja wanaacha kufanya kazi wakitegemea yule mwanadamu. Yule mwanadamu anaweza akatoweka, anaweza akaenda. Sasa kama uliacha kutumika kazi, mambo yatakuwaje? Kweli Mungu atusaidie sana.